Bamama na bapapa benye mulishazala muko na batoto munyumba ya baparent, hii teknoloji ishikwe kutua. Njuu ya nini Marcel unasema vile? Mi naongela kuhusu batoto banamuke benye tuko nabo munyumba. Hmm? Mishikatale mama, batoto wako ni bakizungu, ni bazuri, banapenda kuvala vile banataka, banapenda kuvala mamini, masilipe munyumba, mama soutien. Unaona mama, unakuta mtoto vraiment iko na majiba minene, lakini ye lwake anapenda kutembea munyumba bila soutien. Anapenda kutembea munyumba, unamwona mtoto mwanamke iko na matako, unamwona iko na makwisi, ye ule anapenda tu kutembea munyumba na nini na kabutula. Na mule munyumba mama na papa muko na watoto wanaume, muko na papa munyumba, munasikia bale bote bote ni wanadamu. Avant kila kitu kyote tuwaze kwa kila kitu kyote, tunapasha kujua kama bale watoto wanaume munyumba na papa ni wanadamu, beko na damu motomoto yenye ko na batembea mumwili. Eh? Hey, ku bengine watakuwa wanasema, oh, Madame Marcel, Madame Marcel na wewe njoo vile ulikuwa unavalaka zamani, ulikuwa unatuvaliaka mabuchikopa. Ndio mimi sikatale, unasikia eh? Lakini haimaanishi kama nisha kufa ile mistake ya vile nishinde kuisumburia se njoo nilivifanyaka. Hapana. Kuvala ile buchikopa inje mishikatale, lakini munyumba mnapasha kwa respect, mnapasha kwa rules, unapasha kujifeel comfortable munyumba, unasikia? Banaume ni bazaifu ku ile point. Hawezi kuwa na mtoto mama ba mama ba hii ni naita tu ba mama leo. Leo natafuta tu nisumbure na ba mama. Mimi najua tuko Bulaya. Tuko Bulaya, mupende kuapprocher batoto wenu sana. Munapenda batoto wenu baoneshe ma beauté yenye beko nayo, bakwe comfortable. Mishikatale. Ba mama, kama uko na mtoto mwanamke munyumba, mtoto ni mabote ko na ngala hivi. Hata mtu wowote wa nje, hata mtu wa munyumba akimwona anasema oui. We peke unaangalia mtoto wako unasema oui. Usimwache mwache tu hivyo ovyo ovyo munyumba. Ukiona mtoto wako uko na mamajiba vya munene, yeye anapenda kutembea munyumba bila soutien, mama umwapproche, usitike vile vitu vya vile munyumba. Muapproche anze kuvala soutien, abifunge mzuri kama iko mule munyumba. Hata nke uko na batoto wanaume na papa munyumba, haiko mzuri. Huku njo kwenye kunatoka mazambi zenye hatunashinda mikoshi, kunatoka mamikoshi zenye tukunashinda kunani kujidelivrer nazo kwa pasteur. Mtoto ye ule ashakuvala kabutula, kabutula anavala, unaona mtoto iko na mabase na matako paka hapa. Ye ule anaanza kuvala kabutula na iko na bakaka yake munyumba na papa kule, akipita ako hivi, makesha vala kabutula akipita ako hivi, unaona ile nani ile tule tumama chafu twa nani twa matako. So uniambie, papa munyumba atafunga macho, bale bakakake munyumba atafunga macho. Kesho watoto wanaanza kulalala munyumba, watoto kwa watoto bo peke, mnaanza sema se ni problème. Baba wala bababo pale anaenda kuanza kulala nabo, mtasema ni nini? Mama, huko unaona vile vyote mnyumba, lakini unafunga macho asi tuko mkizungu. Haiko kitu kyote kya kizungu tunapasha kukamata. Ku vitu vingine tunapasha kusema hapa hapana. Roho peke inakuonyesha kama hii vitu hii kabutulu mtoto mwanamke anavala mbele ya babake haiko bien. Lakini unamwacha nikala vile vile. Unamwacha nakala anasha kufungula na mikulu mbele ya babake hivi. Unamwacha anatembea mbele ya babake na nani na sengle majiba nchongo isha kushimama mpaka hivi mbele ya babake. Hata yenye banasemaka. Una mabishawishi yenye mko ningisha mo bapapa. Mamikoshi, ma problème na ma problème zenye zisipokuishaka. Njuu ya nini? Tuko mkizungu. Tuko si tushakwa bantu ba teknologie. Hii teknologie inaweza kutuisha pia inaweza kutuponesha. Il faut kwanza kutirer attention munyumba. Surtout kwa kuna batoto. Batoto wanamuke mashiku ni danger. Bo kama abaoneshe ile mamatako yabo, kama abaoneshe kilari kyabo, abapenda ta kuvala masoutien masiku. Ni kutembea tu mamajiba iko na chongo tu iko na luka luka hivi. For them it does not matter, bibambie kintu.
Tunatoka kunyumba tuko na maculture tu, make bile byote bile aupashi kuolewa uache mtoto akupande kukichwa mpaka manake unamwona vile unaona makosa nikala kimya njuu ase oh, mtoto atashirika, oh, mtoto atafanya hivi, mtoto atanivarie eko. Hapana, unapasha kumwapprocher kama shipende kuvala mzuri munyumba fashi kwenye kuko papa wala fashi kwenye kuko bakakake, atoke ende njuu ashakuwa mtu mkubwa. Kama anaanza kuonesha ile mamatako yake na mamashiba yake munyumba na kufungula mamikulu mbele ya bakakake na baba yake, ule tena sio mtoto akukala tena munyumba, atoke ende, ataleta bala munyumba, eh? Da Marcial unasema sana da, hapana, ni vitu vyenye nilishaonaka, nilishaona vitu vya mingi sana. Mwanamke unajuaka bwana mwenye uko naye munyumba. Kama ni bwana mpole, unajua kama ni bwana mpole. Kama ni mchimvi, unajua kama ni mchimvi. Kama ni ndumba, unajua kama ni ndumba. Kama ni malaya, unajua kama ni malaya, huyu bwanangu huyu ni wa hivi. Unapasha kuwa na strategia ya kusema unamzuia vile vitu vyote bisikuwe vinapitikana mbele yako, si tu munyumba. Eh? Kama unajua kama uko na papa, papa anapendaka banamuke sana. Kinini kinakuonesha kama ule mtoto wako mwenye nampitia babake mbele yake, mbele ya papa na masilipe na tuma makabutula tule takuonesha ma cheekbones za matako na ile masengle za shipo masoutien manchongo ya majibe kiveko nampita ko bwanako ule mwenye unajua kama ni ndumba. Kinini kile kitamstope ule papa kumbana kunani kulala na mtoto wake? Bapapa bana complain, munabatia bishawishi munyumba hii Bulaya hii, munabatia bishawishi. Hamwezi kuwa mubulaya mtoto hawezi kumapprocher vala kwa mzuri. Akimapprocher mtoto, oh, mwache, mwache, njo vile barafiki yake baaji yake beko nafanya, oh, njo vile vya kizungu. Eh? Wao ujua kwamba papa avant kwe papa kwanza ni mwanadamu na damu yake ni ya moto sana, iko natokota mwili yake. Eh? Après ashafa ile mambo ile njo atakuwa kukumbuka kama ye ni babake. Bamama, bamama mko nalala munyumba. Uko naona mabêtises mbele yako lakini unashinda kuizuia. Uko unaona vitu vyenye haviko normal biko napitikana munyumbako pale, unashinda kuvizuia. Unashinda kusema. Eh? Na batoto banamuke aba banendaka banatafuta makuta zabo munjia zabo, na bamama bamingi amkwake munajua asema huyu mtoto anatosha makuta wapi, ye akileta tu makuta munyumba na chopo na kuria ujua kwenye makuta iko natoka. Sangapi utamwapprocher munyumba? Hautamwapprocher, njoo atakuchambula. Mtoto mwenyewe na kukurisha atakuchambula. Aba batoto bakiloko ba masiku ni make brain yabo ni batoto, njo kitu kenye munasabu. Haiko batu bakubwa mwenye anaweza kusema ah, huyu ni mamangu, huyu ni mzazi yangu, siwezi kumuongelesha hivi. Lakini mtoto hai masiku akikukurisha, si tu hapa Bulaya, akikuwa anakupatia hela iko na kukurisha, hautakuwa na neno hata moya mbele yake. Hata kukuchamba atakuchamba, njoo anajua kuko na kukurisha. Unaona, ndio maana mko nashinda kubaapprocher mu nyumba. Beko navala mabunji mbele ya bakaka yabo, mbele ya bababa yabo, munashinda kubaapprocher. Njuu ya nini? Munakuriaka mamakuta zenyewe banatoka kule nje kuleta bila kujua kwenye makuta kunatokea. Na hii Bulaya hii munakoga ba mama munafanyaka munabaima ba papa tendo la ndoa. Ye ulo kumukausha papa mampuya isha kumukamata simwa inane ampachi yake kintu. Kisha ule mtoto wake ule konapita pala isha kuvala bunji. Papa na ye mampuya kule isha kumkamata. Uko nawaza nini? Uko nawaza nini kama mama? Eh? Mwache, mwache, mwache mabitu bya vile. Mko munaapprocher batoto yenu banamuke surtout batoto banamuke beko navala mbaya. Ndiyo mi sikatale bende bakavarie ile mabuchikopa yake bo inje out wala kule kumabichi kule banendaka kule kuma nini kuma plage banendaka bende bakavale vile na bainzabo, lakini munyumba mwambie mtoto wako afunge kikwembe wala avale pantalon yenye namkamata mzuri, eh? Avale kitu kenye akionesha ile maparties privées yake, eh? Akipita mbele ya papa, papa ashikuwa obligé anze kumwangalia na rêver, hapana, wala bakaka yake. Mko nafanyisha bapapa manzambi zenye abapashe kufanya. Batoto manaume baimashiku banekalaka mumele matelefone yabo, hakuna vitu vyenye wanashinda benangalia hapana, ile mapornographie unashiki. Kisha baone bale badadabo beko na bapitia kupembeni basha kuvala hivi bunji bunji bwa nyama. Sangapi abatenda kulala na bale badada yabo, Sangapi batalala na bandugu yabo mule munyumba? Haiko tu batoto banaume na bapapa nabo mumatelefoni mashiku ni kuikala tu beko naangalia mapornographie, eh? Sangapi abatalala na bale bandugu yabo mule munyumba, beko na batembelea ko, beko na bapitia ko, bashavala mabuchiko pa munyumba na mama uko naona vile vitu unashinda kuba approcher. Bashiko wanavala ile mabitu byao vya kwacha mpaka mabitofu inje. Hapana munyumba. Si tuko ba africain, munyumba hapana, bende bakavivale inje. Mtasema oh, papa gani mwenye ataanza angalia mtoto wake vile? Ah, mwache bintu ya vile, mwache bintu vya vile. Njo tuko nasikia leo kwa internet ma histoire na ma histoire, oh, kaka yake ya fulani alala na dada yake, oh, baba yake alimubakaka. Ni njuu ya nini? Hivi vyote hivi, hii génération yetu na futur tunapasha kustopper mamikoshi, eh? Ndio tunajua kama mko na batoto wazuri, beko na maparties za mzuri, eh. Kama beko munyumba wazifunike. Muzifunike njuu mko na batoto wanaume na papa mule munyumba. Lakini kama beko kule nje ça va, bende bakabioneshe kule nje, hapana munyumba. Ile ni mamikoshi, ni mamikoshi. Ba mama mulamuke, mko nafaa makosa. Hii ni makosa, ni makosa kuacha mtoto ashakuvala bunji mbele ya babake, ye asha kuikala mbele ya babake, ashifungake mikulu, ye asha kuifungula tu hivi, yeko naongea papa papa, Ashaikala mbele ya babake, majibi isha kushimama hivi, asha kuvala na singlet yenye iko ni transparent, kila kitu te beko nakiona, eh? Yasha kuvala anapita yeko na matako yote ko nje hivi mbele ya papa, mama na uko pale. Ah, mwache, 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 mwache mabitu vya vile. Kisha dada Marcel akisema sana, sema sana, hapana, haiko sio una contrôler mtu sana, mais wewe ndio unapasha kuéduquer mtoto. Eh? Wewe ndio unapasha kumwéduquer mtoto, unapasha tembea hivi, unapasha tembea hivi, unajikamata hivi, unajikamata hivi, njuu bintu biende bien. Mshikwe nekala kimya ba mama ba Bulaya, munekala kimya sana, batoto benafaa mabêtises mingi sana mule munyumba. Eh, mwishoni munaanza kuwa oh, ntasema nini, ntasema kashipende kushikia, mwambie atoke ende munyumba ashilete bala. Eh, atoke kuliko kuleta bala munyumba. Asante sana, njo ilikuwa maongezi yangu ya siku ya leo, nilisema niwaongeleshe. Ya, tutaonana kwingine histoire. Kama mko na kengine ka message unatafuta kunitumia, we tuma tu ku inbox, katafikia communauté, no problem. Asante sana, bye.